Final. Bila shaka itakuwa ni hatua nzuri sana kwa upande wao, na bado wana nafasi nzuri, wana nafasi zile za kutegemea wenyewe kwa wenyewe. Marefari wetu ndio hawa, au unaweza ukaita ni kundi la mapilato, na manahodha wa kwangu nao ndo walifika fika hapo kidogo kidogo, lakini mdogo mdogo ndio mwendo. Medical team, kila laheri pamoja na School de Ballon, kila laheri, tukutane lizia na School de Ballon, na wao wanaitaka hatua ya nusu fainali kwa kila hali na mali. Mpira umekwisha kuanzishwa hapo, tushuhudie School de Ballon wanazidi kufukuzia mpira, bado mshike mshike wa hali ya juu tuja kwenda kushuhudia katika hizi dakika 2 za kipindi cha kwanza. Umeanzishwa hapo ball School de Ballon kwenye umiliki wa mpira, wamepoteza mali, bado medical team wamekiwasha na kuhamisha upande wa pili. Tafsiri yake kwamba walinzi wamesimama vizuri hapa na wameukumba mpira. Moja kati ya mamildo wazuri sana ni pamoja na namba 4 huyo kutoka School de Ballon, ana play fresh sana hapa. Fundi wa kandanda huyo amegawa na kuhamisha mpira upande wa pili, namba 6 mgongoni, namba 8 mgongoni na ball amepoteza mpira kwa namba 4 kutoka fundi wa kandanda amepiga mpira kwa chini chini, tafsiri yake kwamba umefika. Alitamani kumtafsia namba 11 mgongoni, amebabatiza mtu hapa. Medical team amecheza ndivyo sivyo hapo, na mpira unaelekea lango la medical team. Ameweka mali vizuri sana hapa na kutuliza port, imejibiwa kwa kichwa. Tafsiri yake kwamba hizi ni dakika zile ambazo tunahitaji pressure, pressure kwa kila mmoja imewekwa pembeni. Amekumba wa kwanza, tafsiri yake kwamba amecheza ndivyo sivyo, ameweka mali kwa fundi wa kandanda. Fundi wa kandanda kawaida yake ni kutengeneza tu namba 10 kutoka medical team. Amechachifika hapa na ni vumbi ndicho kinachokwenda kuonekana nyuma ya mchezaji kutoka School de Ballon kwenye umiliki wa mpira. Medical team wamepoteza, bado mali wameikumba tena na tena, wamejaribu kujaza mpira kwa ndani, lakini mpira umekuwa ndivyo sivyo hapo pembeni. School de Ballon amerusha mpira mzuri sana katikati, umepishana na watu kama mvua. Tafsiri yake kwamba bado mali wanayo na wanatamba nayo. Hatari katika lango la medical team. Tafsiri yake kwamba mlinzi huyu amelala vizuri hapo pembeni na ameuondoa mpira katika uhatari, na ni mpira ni wa kurushwa, umekwisha kurushwa kwa namba 4 mgongoni, Dennis Chance Dennis na ball. Ni fundi wa kandanda huyu, kama jinsi nilivyokuambia, moja kati ya mido wazuri sana.
Yetu bali yetu ani. Turudi.
Medical team na ball anagonga mbaya sana hapa, namba 3 mgongoni, amecheza ndivyo sivyo, ameweka wali pembeni kulisaka lango la medical team. Hatari katika lango la medical team, kitambaa kimekwisha onekana kwa juu, tafsiri yake kwamba umekwisha kuotea medical School de Ballon, ulikuwa umekwisha kuotea katika nyavu za medical team. Lomona anakiwasha vizuri hapo akiwa kama mlinzi wa nyavu za medical team, na Pima Onana yeye ni namba 1 hapo kwenye School de Ballon. Unaweza ukawalinganisha miamba hao wote wawili, ni walinzi wazuri sana katika harakati ya kulinda nyavu zao. Imewekwa mpira mkubwa pembeni hapa, wameucheza namba 4 mgongoni kutoka medical team, amefanyiziwa madhambi hapa, tafsiri ya muamuzi,
Joshua. Joshua.
na mpira unatakiwa kuelekea lango la School de Ballon. Mfaume Ombe ndiye namba 2 kwenye upande wa School de Ballon, na Thomas Kabwe Ramazan na ndiye player namba 2 upande wa medical team, amevalia uzi namba 3 mgongoni, na School de Ballon amevaa uzi namba 6 mgongoni. Mpira upo katikati ya dimba, umejibiwa na kuchezwa pembeni. Chance Dennis amekumba mpira, namba 10 mgongoni School de Ballon wamekwisha kuonekana hapo vizuri sana na wameutoa sana, na Kashindi Heri imecheza tik-tak, mpira mmoja mzuri sana, walianzisha tik-tak nzuri sana hapa vijana School de Ballon, lakini moja kati ya harakati za kutafuta nyavu za school, za medical team sorry, imekuwa mission impossible. Ni kona nyingine, wameujaza mpira kwa ndani, tafsiri yake kwamba amebabatiza tena kwenye nyavu pembeni, semi file tunaita hivyo. Alicheza mpira moja mzuri sana hapa, Unaweza ukarudisha nyuma tu kidogo hapo, unaweza ukashuka namba 8. Namba 8 amegonga kwa mgongea namba 17. Namba 17 ameweka mpira pembeni kwa namba 7. Tafsiri yake kwamba alifika, gusa nipe nikupe. Medical team wamepoteza mali, imewekwa pembeni hapa kumtafuta namba 15 mgongoni kutoka School de Ballon. Amechachafya wa kwanza, wa pili, mlinzi amekataliwa, alitamani kupita, amepita bro. Tafsiri yake ni nini hapa? Kinachokwenda kuonekana ni kona.
Matendo. Matendo, unaanza tembea manga.
Kona ya tatu ya mchezo hapa katika kipindi hichi cha kwanza, na zote zinapigwa upande wa medical team. Kifupi School de Ballon ndo wanakwenda kunufaishwa kwa ona. Imejazwa kwa ndani, tafsiri yake kwamba imekutana na walinzi kama mvua. Imejazwa tena kwa ndani. Oh! Kali chote. Goal save! Moja kati ya magolikipa wazuri kabisa hapa. Namshuhudia huyu hapa Lomona Kabwe.
Ai.
Amesevu vizuri sana. Iliwekwa kwa kichwa, na moja kati ya mipira ambayo inawapa taabu pamoja na magolikipa ni mipira ya kichwa, lakini mwamba amesimama vizuri na ameokoa. Imejazwa tena kwa ndani, tiktaka imezuilika na kipenga kimekwisha kusikika kwamba mpira uligusa mkono hapo. Moja kati ya shambulio nzuri sana na moja kati ya save nzuri. Hakika hii ndo hatua robo fainali, kila mmoja anaona anahitaji kabisa kuhitimu katika hatua ya nusu fainali. Nani na nani watakao kwenda kukutana na makomando hapo akikiwasha dhidi ya Pede Sport? Tunashuhudia bado ni fumbo kabisa. Medical team dhidi ya School de Ballon ndiyo habari ya sasa hivi, siku ya Jumapili iliyopendeza mimi na wewe kupata kushuhudia mtanange kama na huo hapa. Imechezwa pembeni hapa, tafsiri yake kwamba amebabatiza mtu, nimewekwa juu kwa juu, imejibiwa tena kwa kichwa kwamba imegongwa nipe nikupe, namba 10 kwa namba 7. Unaweza ukasema ni Messi au Cristiano Ronaldo. Namba 10 mimi na cross. Tafsiri yake kwamba yupo chini hapa, na mwamuzi amesema kwamba simama kijana wangu tucheze mpira, ni challenge. Imejibiwa tena kwa kichwa, finish shot. Tafsiri yake golikipa na papara, moja kati ya magolikipa.
Tere.
Shuhudia magolikipa hao, Pimpi Onana hana pressure mwamba huyo. Nafasi zao zote mbili wanazitendea haki kabisa magolikipa hawa.
Yako pere.
Mpira uko juu kwa juu unachezwa mpira huo, tafsiri yake kwamba umekwenda nje na School de Ballon anarusha mpira moja mzuri sana, amecheza vizuri sana hapo.
Tabe chuka pale tabe.
Namba 4 mgongoni, ameumimina tena, umejaza kwa ndani. Ah! Shuhudia walinzi hao kutoka medical team wamesimama imara sasa hivi. Unaweza ukadhani kwamba ni ukuta wa mawe, sasa na ule ukuta ambao wana wa Israeli walikuwa wanazungushiwa katika jangwa huko, ukuta wa Yeriko. Unaweza ukasema hivyo, utakuwa hujakosea. Ukuta wa mawe ambao ukipima kwa nyundu, nyundu zilikuwa zikivunjika kama nini. Ametendewa madhambi hapa na kipega kimesikika kwa ukali. Tafsiri yake kwamba
Obiake.
nambari 18 kutoka School de Ballon alikuwa yupo chini hapo, Yusuf,
Tuka Este. Makini makini.
kumrazi sio Yusuf huyu,
Puta.
ni Malilo Yusuf, kumrazi Malilo Yusufu.
Unasikia? Jikosoe, jikosoe.
Ni free kick kuelekea lango la medical team, ambapo Lomona akingaliki anatengeneza ukuta wake vizuri, na huku tunamshuhudia Chance Dennis anawasha ndani. Tafsiri yake kwamba mpira umekwenda kwa juu, imekuwa ni tofauti na jinsi alivyokuwa akitegemea. Chance Dennis
Matendo.
alikuwa akilitafuta.
Bino bino yake tumo tumia katikati ya omungwa. Wabyake. Bino matendo maka tumo tumia taemwa.
Wameanzisha moja mpira mkubwa pembeni huku kutafuta namba 7 mgongoni. Tafsiri yake kwamba imekutana na mido wazuri sana hapa kutoka School de Ballon, wanajaribu kuzuia mbinu na kila hatua wanayokwenda kupiga imekuwa kama very very impossible, ama unaweza ukasema inactive.
Yawa.
Ni kona ya nne ya mchezo hapa, na mpigaji wa makona si mwingine huyo ni Chance Dennis, ndiye anayepiga kona nzuri nzuri hapa kwenye upande wa School de Ballon. Moja kwa moja tuone ataujaza mpira au kumtafuta Songolo Omar au atautafuta. Wameujaza mpira kwa ndani. Ah, good save. Tafsiri yake kwamba Lomona Kabwe ni best player, anasimama vizuri hapo.
Imejibiwa kwa kichwa na kucheza pembeni, amechachikika hapo mtu. Mpira umechezwa pembeni hapo, School de Ballon amechachafya mtu, amepiga tobo.
Hapo ni karibu hapo. Pembeni.
Mpira uko pembeni ya uwanja huku, amejaribu kupita pita kuleta janja janja, ni kona nyingine. Bado School de Ballon naona kama kona zimekuwa nyingi kwa upande wao, lakini bado hawajazitendea haki kona hizi.
Turuke vichwa.
Ni kwamba timu zote mbili naona hakuna pressure,
Turuke.
naona wote wapo salama kabisa, hamna pressure. Ni kona ya tano ya mchezo. School de Ballon wameujaza mpira kwa ndani, imechezwa kwa kichwa, wameucheza tena ndivyo sivyo hapa, na mpira umefikia namba 11. Tafsiri yake kwamba mpira umebabatiza mtu hapa, namba 5 mgongoni kutoka School de Ballon ameuondoa mpira huo, na matokeo ni 0-0.
Tendo.
Lango zote bado zipo salama.
Sawa, moja.
Yako pe.
Sawa. Arismani.
Wameweka mpira pembeni hapa,
Tulia.
walizokuwa nao imejibiwa kwa kichwa kwake namba 8 mgongoni, ameweka mali pembeni hapa kumtafuta namba 11. Tafsiri yake kwamba walinzi wamekwisha kusimama imara tena, wamehamishwa mpira upande wa pili. Namba 10 Medical Team alijaribu kumzuia na akamzidi ujanja, amenufaishwa kwa mpira wa kurushwa. Tafsiri yake kwamba umekwisha rushwa, umewekwa pembeni hapa. Amechachafya wa kwanza, wa pili ameweka mali pembeni, bado mali anayo, amepoteza na mali namba 25 kutoka Medical Team. Andre Auguste amepoteza mali. Namba 10 amezuia vizuri sana hapa kutoka School de Ballon. Ni mambo ya kizungu, alijaribu kupita pita na janja janja, akakisha akili za ziada. Wote ni miamba. Amepita, amegonga mtu kubabatiza hatari katika lango la Medical Team. Yupo chini hapa kijana akiugulia maumivu.
Wewe toka pale wewe. Wewe dogo. Toka pale.
Ilikuwa ni fair challenge, na tafsiri yake kwamba walikwenda kubabatiza mtu, anatakiwa kusimama.
Cheza moja nabi. Yes.
Medical Team hatari katika lango la School de Ballon, namba 7 mgongoni, namba 7 na ball ameujaza kwa ndani. Tafsiri yake kwamba amemimina bahari, alitakiwa tu kupata utulivu kidogo. Jaza kwa ndani vizuri sana hapa, amejaza kwa kichwa, hatari katika lango la School de Ballon again, imekwenda kwa juu. Kona ya 7 ndiyo imekuwa kona ya kwanza kwenye upande wa Medical Team. Naona na wao wameongeza mashambulio,
Tuko na pima katikati yetu katakufa.
wameongeza mchaka mchaka wa kulisaka lango la School de Ballon. Imechezwa tena kwa kichwa, matokeo ni 0-0. Kitambaa kimekwisha kuonekana. Amejaza mpira mmoja mkubwa sana,
Ipitishe site.
wamekataa tena, mpira umefika kwake namba 10, namba 7 Son amechelewa chelewa hivi kutoka Medical Team.
Piga site.
Hatari katika lango la Medical. Moja kati ya magolikipa ambao hawana papara ni pamoja na Romo na Kabu.
Omba yake. Roho yako piga piga.
Amejibu tena kwa kichwa katikati ya uwanja.
Piga. Piga mara moja.
Son amekataliwa hapa vizuri sana, ameweka mpira mzuri hapa, imefika kwake Chance, ameweka mali pembeni hapo, ameujaza mpira kwa ndani, clean shoot save, amesave kwa mara nyingine tena.
Piga. Yako ya kula nayo.
School de Ballon wapo vizuri sasa hivi akizidi kusukuma miale ya moto kwa...
Alipandisha refari aliacha advantage. Kwanza kwa
Imechezwa tena pembeni hapo,
Ya. Piga moto. Yola yake.
ametengeneza mambo ndivyo sivyo. Namba 18 School de Ballon na ball, tafsiri yake kwamba mbabatizwa mtu na kupigwa chenga ya kwanza ya pili, mali imewekwa pembeni, tukimbizane.
Yake.
Namba 11 akikimbizana na walinzi kama mvua, amepita na amejaribu kutafuta mtu mpira tatu, clean shot. Wamebabatiza watu kama 7 hivi. Imefika kwake Kennedy Son, Ameachia mpira kama chezo hivi na mbabatiza mtu.
Pigete, pigete.
Mshike mshike umeonekana wa hali ya juu sasa hivi. Mswako katika kila timu unaonekana na ulinzi umezidi kuimarishwa.
Oshe plovi pika ola. Bope bana.
Amevishwa mtu kama kanzu hivi, mahali imewekwa pembeni kumtafuta namba 11. Tafsiri yake kwamba walinzi wanasimama imara kila kukicha. Wameondoa mpira katika watari, amecheza vizuri kuhamisha mpira upande wa pili, umefika kwake namba 11 akipambana na mlinzi namba 3 mgongoni.
Pere.
Namba 3 ameona kwamba isiwe tahabu isiwe kesi kwake, akaamua kutupa mpira huo kwa nje. Ni Ali Falial. Ali Falihala tena amezoea vizuri sana, wameurusha mpira na umechezwa kwa kichwa, ametendewa madhambi hapa, namba 4 mgongoni kutoka School de Ballon.
Matendo. Obyake. Mutangolo kamule banga kate kate.
Mswako wa kulisaka lango la School de Ballon unaendelea, medical team nao wakilisaka lango la kukutanana katika viwanja hivi. Imerushwa, umejibiwa kwa kichwa, ukija kwa kichwa unachezwa kwa kichwa, ikihitajika kama ni mpira kuwekwa chini unawekwa chini. Alikuwa amekwisha kuotea kijana wangu
Matendo andicha mpeji komba komba ile washikoko.
Katikati yetu kwa kuvunjika sana.
Elias Romand hajakuwa na kiwango kizuri, namba 10 hapo imewekwa pembeni kwake namba 11.
Yuko
Medical team gusa nipe nikupe tena, amegongewa. Good save! Onana, moja kati ya magolikipa nao wazuri sana. Save naye ya tatu hiyo ni save 3-3 sasa hivi, lakini tafsiri ya mwamuzi kwamba alikuwa amekwisha kuotea.
Tunaona mashuti tukapiga beza. Sasa tupiga hata shuti hata moja. Site. Totea vingi vingi bwana.
Amegonga mali 8 imejazwa kwa ndani kulisaka lango, let's go! No goal.
Tutoke.
Imejiminwa cross, imekwenda kwa juu sana asubuhi ya leo. Son ameweka mali pembeni hapa. Son tena amegongewa namba 7 mgongoni, lakini mlinzi amesimama imara hapa na kumdanganya danganya kama anaenda hivi. Amerusha mpira mmoja mzuri sana kumtafuta namba 5 mgongoni. Namba 5 akipambana na mlinzi namba 3, tafsiri yake kwamba naoza. Medical team kwa mara nyingine tena, tafsiri yake kwamba golikipa amekuwa kwenye ubora wake kabisa, ameweka mpira mzuri sana. Onana ana pressure hapo akiwa kwenye nyavu, anatulia. Moja kati ya magolikipa ambao ametulia sana. Ni kwamba mwalimu wa medical team akizidi kulalamikia wachezaji wake kwamba hapo mnatakiwa kukuweka mtu hapa atakayebaki hapo.
Matendo toke ishua. Usifanye.
Son alitamani kuweka mambo ya 10, amewacha mpira kwake nahoza tena, ameweka mpira mzuri sana kumtafuta namba 11.
Pere.
Namba 11 amezidiwa ujanja na walinzi na mpira huko kwake fundi amegawa kama kawaida yake kuhamisha mipira mikubwa, amebabatiza mtu hapa na mpira ni kona ya 9 ya mchezo.
Pere. Pere. Ijapa.
Hatari katika lango la medical team, imegonga mwamba. Golikipa ana pressure ya hali ya juu. Moja kati ya magolikipa ambao wananipa furaha na raha kushuhudia academy nzuri sana. Amebabatiza mtu hapa, medical team alipokonywa mali na Skudi Balwa anazidi kuwapatia hali ya nzuri sana.
Pere.
Mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji wa Mahuzo Academy Cup, hapa naona zile dakika kama 45 za kipindi cha kwanza zinakwenda kukaribia kufika ukingoni, na kama kutakuwepo na dakika zile zingine za kufidia fidia mchezo hapa, sidhani kama zitakuwepo, kwa sababu kiliwekwa na ndivyo kilivyokwenda hapa. Hakuna dakika ambazo zilikwenda kupotea potea hapa. Ni sababu ya kwanza inataka kwenda kufanyika kwenye upande wa medical team. Namshuhudia namba 13 amekwisha kuinuka hapo. Kona nyingine ya mchezo, kona ya 11 hii, ambapo katika kona 11 ambazo zimekwisha pigwa hapa, School de Ballon ndio wanakwenda kupiga kona nyingi sana, wakipiga kona 9.
Na medical team wana kona mbili tu walizokwenda kuzipiga.
Matake. Ipema ipema kwanza.
Imeonekana kwamba ameujaza kwa ndani, tafsiri yake kwamba aliweka mpira moja mkubwa sana. Imejibiwa tena hapo pembeni, bado mswako ni ule ule, wakilisaka lango la medical team. Imechezwa chini kwa chini na mpira kwa nje, imekuwa ni off target, shoot off target.
Matendo. Wala na pale leka lino matendo wa eh. Ya.
Mpira mzuri hapo, imebabatiza mtu, imejibiwa pembeni hapa, golikipa amesevu save na cup,
Stefan. Tu. Pena tikitita.
imejibia tena mpira ukiwa juu kwa juu, unachezwa kwa kichwa. Mlinzi ana mambo mengi, ameutoa mpira kwamba unatakiwa kurusha mpira huo, murushe jamani, tusiwe na mambo mengi sana.
Uta. Eh, tunakaba eh.
Wamejaza mpira mzuri sana hapo, mpira umekuwa na Davis hivyo matendo nyuma mpira. Dennis Chance amerusha mpira mzuri sana hapo, umejibiwa kwa kichwa, tafsiri yake kwamba golikipa wa medical team anazidi kuwaambia vijana wake kwamba tunatakiwa tuweze kushuka hapo mapema. Mpira katikati ya uwanja, vumbi inaonekana na ametendewa madhambi hapo. Mpira kuwapa School de Balo pressure ya juu, kwani mswako unaendelea katika hali ya kulitafuta. Imebabatiza mtu hapa na mpira umekuja kwangu mimi mwenyewe mtangazaji hapa.
Basi.
Vumbi nanipata kwa hali ya juu,
Bado. Hata kupiga makao kwa mji mingi.
maana hali ya Nyarugusu ndivyo ilivyo. Imebabatizwa hapa Soni, mambo ya kizungu kutoka kwa Soni. Tiktaka nzuri sana, hatari! Oh, umegonga kwenye mwamba baba.
Dakika zilikuwa naenda hivi.
Roll looking kutoka medical team, Bienvenu Dieudonné, Andre Augustin, tiktak ya butamu sana.